Lakini moja kati ya changamoto kubwa, sekta inaonekana kuhitaji zaidi wadhamini na wadau, lakini bado kuna ugumu wa baadhi ya makampuni kama ya betting, vilevi bado yanazuiwa. Serikali msimamo wake bado utaendelea hivyo hivyo ama kuna namna mmefikiria pengine kuruhusu haya makampuni ya betting na vilevi?
Asante sana kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tutaendelea kutafuta wadhamini kwa maana makampuni ya kawaida, makampuni ya vinywaji kwa maana ya soda hizo, juice, makampuni ya mabenki, makampuni. Ninachokitaka kukizungumza ni bado tulikuwa hatujajisukuma sana kwenye kuwa serious. Manake kwa mfano tunasema tunakosa wadhamini, lakini kumbe ukienda deep pengine ile concept note ya ile project ya shindano zima haijaandikwa vizuri, haija convince benki kuona kwamba ana uwezo wa kusaidia na yeye akapata return kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo sasa hivi tulichokifanya kupitia BTMZ, Baraza la Taifa la Michezo, tumevitaka vilabu sasa vikiwa na zile project zao vipeleke pale. Sasa pale patakuwa na wasaidizi wengi wa kisheria wa kuandika miradi ili kuwaandikia vizuri na kuweza kupeleka, kwa sababu lazima tusaidie vilabu vyetu. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwenye hili namjibia Mheshimiwa Rais, hajafikiria kuweka mambo ya betting na mambo mengine yoyote, kwa sababu mwanya bado upo wa kupata udhamini na ufadhili kwenye maeneo mengine ya kawaida ambayo sio betting.